Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Ilala, Musa Azzan Zungu, amewataka wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kuzingatia sheria na taratibu katika kuendesha shughuli zao hizo, lakini pia akikemea tabia za baadhi ya askari mgambo kukamata bidhaa zao na kutokomea nazo.
Zungu ametoa kauli hiyo wakati chama cha machinga mkoa wa Dar es Salaam CHAMATA kikimpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwajengea uwezo machinga kwa kuhakikisha wanafanya biashara zao katika mazingira bora, lakini pia kuondoa kero ambazo walikuwa wakikumbana nazo kutoka kwa askari mgambo wa jiji la Dar es Salaam.
Wanawanyang'anya watu viatu na kila mmoja anaambiwa alipe 300,000. Viatu vingi pea nne 300,000 anazitoa wapi? Kwa hiyo kuna watu wanajifanya kutumia sheria, lakini lengo ni kuumiza wanyonge katika taifa letu. Mama Samia hakupiga marufuku wafanyabiashara wadogo wadogo. Mama Samia anataka utaratibu uwekwe, wapangwe, wafanye kazi kwa amani na kwa furaha yao. Hilo ndio agizo la Mheshimiwa Rais.
Mkuu wa wilaya Ilala Edward Mpogolo amesema biashara za machinga zimekuwa zikichangia ukuaji wa uchumi katika jiji la Dar es Salaam na kutoa agizo la kupiga marufuku mgambo kukamata bidhaa zao na badala yake wao waelekeze wapi wanapaswa kufanya biashara hizo.
Kwa sababu jukumu la halmashauri sio kuchukua au kupora mali za watu na kwenda kuhifadhi. Hatujajenga mastoo kwa sababu ya kukamata mali za wafanyabiashara ndogo ndogo. Hivyo sisi kama viongozi hatuwezi kuongoza kwa udhulumaji. Kama walinzi hatuwezi kuwa sehemu ya dhulumati. Kwa maana hiyo ni kwamba maaskari wote wa jiji ni marufuku kwenda kuchukua mali za watu. Kama mtu amekosea, aambiwe amekosea, aondoke na mali yake, aende sehemu ambayo anapaswa kwenda kufanyia biashara, lakini sio kwenda kuchukua mali za watu.
Mkuu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam wamekopeshwa zaidi ya bilioni 7.2. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusherehekea na Mheshimiwa Rais hatua kwa hatua. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona juzi kuna tukio limefanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tarehe 24. Sisi tukwambie, na ndiyo maana na ndiyo sababu ya kufanya shughuli ya leo. Sisi si sehemu ya ile shughuli iliyofanyika tarehe 24.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo ambayo mtazamaji.